Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesisitiza kuwa bunge litasimamia ukuzaji wa demokrasia nchini na kuhakikisha kuwa jamii inazingatia maadili ili kujenga tabia njema kwa vizazi vijavyo. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo mjini Moshi katika ibada ya kuingizwa kazini kwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Dr. Fredrick Shoo, iliyofanyika katika Kanisa Kuu Usharika wa Moshi mjini. Sauda Shimbo ana taarifa ifuatayo.
Dr. Fredrick Onaeli Shoo ndio mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tangu sasa.
Hapa mkuu wa kanisa la KKKT mstaafu Askofu Dr. Alex Malasusa akiwatangazia waumini pamoja na wageni waalikwa kumuingiza kazini mkuu mpya wa kanisa hilo Askofu Dr. Fred Shoo katika ibada iliyofanyika katika kanisa kuu la KKKT usharika wa Moshi mjini. Akizungumza katika ibada hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameuhakikishia uongozi huo mpya wa KKKT kuwa kupitia serikali itahakikisha inasimamia demokrasia iliyopo bungeni pamoja na kujenga tabia njema kwa Watanzania.
Tutahakikisha sisi viongozi, na mimi ndio kiongozi wa serikali bungeni, tutahakikisha swala la demokrasia linaimarishwa ndani ya bunge. Lakini pia nataka nieleze kwamba bunge ni eneo ambalo linaweza kujenga jamii hii upya. Wabunge ni vyoo, wabunge ni watu wa kuigwa. Kwa ni vyema tukalitumia bunge kwa lugha sahihi, tabia nzuri, tuonyeshe namna ambavyo kijana wa umri mdogo ataendelea kujifunza kwa mazuri zaidi na wala sio mabaya. Kwa ni vyema kama ambavyo nimesisitiza, tuendelee kusimamia kuwa na lugha nzuri ndani ya bunge ili watu wanaona waweze kuiga.
Waziri Mkuu Majaliwa pia akazungumzia swala la uadilifu kwa watumishi wa umma kuwahudumia Watanzania bila kujali itikadi ya dini wala siasa walionayo.
Na ndio kwa sababu tumeendelea kusisitiza, tunataka watumishi wa umma wahudumie Watanzania. Kila mtumishi wa umma popote alipo aone anawajibika kwa Watanzania, ana wajibu wa kuwapokea Watanzania, ana wajibu wa kuwasikiliza Watanzania, na ana wajibu mkubwa wa kuwahudumia Watanzania. Hata kama yeye kwenye dawati lake hana jibu la huduma hiyo, ana wajibu wa kuelekeza kwenye dawati linalotoa huduma hiyo. Tunataka Watanzania wanapokwenda kwa mtumishi ofisi yoyote ya serikali yenye watumishi wa umma waweze kupata huduma, wawe na uhakika wa upataji wa huduma yao.
Awali akitoa shukrani ya kuingizwa kazini, mkuu wa kanisa la KKKT Dr. Fred Shoo ametumia fursa hiyo kutoa rai kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kudumisha demokrasia wawapo bungeni ili kujenga imani kwa wananchi waliowachagua.
Tunasikitishwa sana sasa na hali ambayo tunaona inaendelea katika bunge letu tukufu. Hapa nashukuru nimeona baadhi ya wabunge huko. Hii ni yenu na spika wenu. Tunatarajia, tunafahamu bunge ndiyo nyumba ya demokrasia, na kama kweli Watanzania tunataka kujenga jamii ya kidemokrasia ya kweli, bunge ndiyo nyumba ya demokrasia. Na hivyo sisi Watanzania tunatarajia kuona na kusikia hoja zikijadiliwa kwa uwazi katika hali ya kistaarabu.
Hata hivyo, askofu kutoka kanisa la Katoliki jimbo la Moshi Isaac Kamani amesisitiza waumini kuwa na moyo wa uzalendo, kwani kutokuwa na uzalendo kunasababisha mambo mengi ya nchi kukwama.
Tanzania leo inahitaji kuimba wimbo huo wa uzalendo. Kanisa linapaswa kuongoza katika kuhamasisha mwamko wa uzalendo. Ubinafsi na ulafi husababisha ufisadi na ubadhirifu na hivyo kuongeza ufa kati ya walionacho na wasionacho.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.